Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, tuko naye Mr. Peterson Wachira ambaye ndo chairperson wa Kenya Union of Clinical Officers. Mr. Peterson, good morning, how are you doing?
Good morning na asante sana kwa mwaliko wako, na niseme kwa wasikilizaji pole sana.
Karibu sana.
Sio mtindo wangu kuchelewa, lakini jana tumetembea sana sana, nikawa nimechoka kidogo.
Jana mmetembea sana ukawa umechoka leo. Okay, bado unasema maandamano yanaendelea.
Hata kutoka hapa naenda maandamano, tunaungana na madaktari na wengine ndio tuweze kuandamana na kuelekea pale kwa bunge, na mgomo bado huko.
Okay.
Leo tuko siku ya 9 sisi kama maafisa tabibu ama clinic officers, na sio mapenzi yetu kukua kwa mgomo.
Okay.
Tumeweza kusema, tumesema mara nyingi ya kwamba tulipatia serikali mwezi mzima.
Okay.
Kwanza tuliwapatia petition, tukawapa siku 14, hawakuweza kusuluhisha, hawakutuita hata kwa meza kuongea.
All right. Okay.
Baada ya hapo tukasema labda kidogo kulikuwa na shida kidogo, tuliwaongezea siku zingine 7 na tukatangaza.
Okay.
Wakati baada ya siku zingine 7 hawakufanya kitu, ndio tukapatiana notisi ya siku zingine 7, ndio tukaenda mgomo. Kwa hivyo hatukukimbia kwa mgomo, na tulikuwa tunawaambia huu wakati wote, tunawaambia tunataka mkuje kwa meza, kwa sababu sisi hatutaki kwenda kwa mgomo.
Okay. Tukae tuzungumze. Okay.
Na huu mgomo tuko, huu mgomo umeitishwa haswa na serikali za ugatuzi. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwaka wa 2021 sisi tuliweza kwenda kwa mgomo, mgomo ambao ulikuwa ni wa kisheria 2021, kwa sababu kulingana na sheria, mgomo ambao umeweza kukua protected kisheria lazima ukuwa umepitia kitu tunaita conciliation.
2021. Okay.
Mmekosana, mmejaribu kuelewana na mwajiri wako, mmekosana, mumeenda pale kwa Ministry ya Labor na mmefanya conciliation. Conciliation ikifail, you are allowed to go on a protected strike.
Okay.
Na tukaenda 2021.
Okay.
Serikali za ugatuzi zikakimbia kotini.
Munadai nini exactly? What do you want?
Yale mambo ambayo tunataka, tuko na 10 demands. Na kwa zile 10 demands, moja ni ile tunaita collective bargaining agreement ama mkataba wa jumla ambao uko kwa katiba yetu article 41 of the constitution.
Okay. All right.
Na kutoka mwaka wa 2019 tumekuwa tukichezeana mchezo wa paka na panya. Na ndio tumesema sasa tumefikia mwisho, tumefanya kila kitu, tumefika hadi kotini.
Okay.
Wamekataa kusikiza hata koti kwa sababu kuna oda wakuje tumalizie na wamekataa kuja. Ndio tukaona sisi hatuna lingine la kufanya, ni mgomo tu. Lingine ni ya kwamba mwaka wa 2021 kuna ile nyongeza ya health risk allowance tuliweza kupewa na ikatiwa sahihi na waziri wa afya. Makubaliano hayajaweza kutekelezwa.
Okay.
Lingine, kuna hawa maafisa wetu ambao wanafanya chini ya ile tunaita universal health coverage. Kuna wengine wa COVID-19 emergency response, kuna wengine wako under national TB and HIV response.
All right.
Hawa ni watu wamejitolea, ni watu walipigana wakati wa Kenya wengine walikuwa wanajifungia kwa nyumba.
Okay.
Na hawa 8,550. Na sio maafisa tabibu peke yao. Kuna nesi, kuna public health officers, kuna watu wa maabara na wengine.
Okay.
Na tunasema sio vyema kama nchi, mtu ambaye alikupigania, wengine hata wakafa, tunawalipa nusu ya mshahara ambao mimi napata na tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Sasa tunasema sheria ya Kenya inasema equal work for equal pay. Kama unafanya kazi ambayo ni sawa sawa, mshahara lazima ikuwe sawa sawa.
Ni kweli.
Alafu sasa tulifanya maandamano, tukafanya petition, tukaenda Senate. Na Senate ikapitisha ikasema hawa watu wapatiwe kandarasi za kudumu ama ile PNP.
Okay.
Wizara ya Afya ikakubali na imetafuta pesa, imepata, imebakia kidogo. Lakini sasa serikali za ugatuzi zinakataa, zinasema ati kwamba kwa sababu tuliketi kwa ile tunaita summit tukasema waende miaka 3, hata kama mko na pesa basi lazima waende miaka 3 wakiendelea kulipwa nusu ya mshahara.
Okay.
Na ndio tunasema ni vibaya sana. Kama Wakenya hatuwezi tuka appreciate wale watu ambao wanatupigania. Na nikisema hivi, acha nishukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu mimi niliongoza timu ya Wakenya kwenda kupigana na Ebola huko West Africa.
Okay.
Na tuliporudi Mimi ile kazi nilipewa kwa serikali, kwa Wizara ya Afya, ni kwa sababu ya hayo.
Alright.
Aliweza kuappreciate na akatupatia kazi kwa sababu tulijitolea wakati watu wengine walikataa. Na ningeomba serikali iliyopo ichukulie, it should also learn from that. And lazima tutengeneze culture. Yule mtu ambaye amefanyia nchi kazi, yule mtu ambaye amejitolea, lazima atuzwe. Lingine ni hawa wanaitwa wanagenzi ama interns.
Okay. Yeah.
Walikuwa kama wetu wa degree walikuwa wanalipwa 115,000. Sasa tunaambiwa inapunguzwa hadi 50,000. Tunauliza ni kwa nini? Tunaambiwa tu wamekuwa wengi sana, ambao ni uongo, kwa sababu hawajakuwa wengi, kwa sababu kama ni wengi, unajua facts speak for themselves.
Hawajakuwa wengi. Okay. All right.
Na wameenda wamedanganya rais. Umesikia rais juzi akisema ati wanagenzi ni wengi sana.
Yeah.
Wamemdanganya kwa sababu
Si wengi.
sio wengi. Kuna establishment ambayo imeweza kutolewa na Public Service Commission ambayo ndio body iko na mandate.
Tulikuwa na conversation na wenzetu kutoka SRC, Mr.
Yes.
Peterson, na SRC wanasema intern wa kiserikali ile ambao analipwa it's around 30 25,000.
Yes.
You guys are demanding 208,000.
Wajua kuna tofauti sana.
Okay.
Hawa interns wa kawaida ambao wako under Public Service Commission na wale wako kwa Wizara ya Afya.
All right.
Public Service Commission wenyewe wanajua, na ukiangalia internship policy ya Public Service Commission wamesema ikifika kwa Wizara ya Afya watajitengenezea internship policy yao.
All right.
Kama tunafanana, mbona basi wakaziseparate?
Okay.
Na tofauti iko hapa. Sisi ambao tunafanya hii internship under the Ministry of Health, ya kwanza ni sheria, lazima ufanye ndio upatiwe leseni. Ya pili ni kwamba sisi tumemaliza shule, tumepata cheti, tumefanya ile graduation, tunaenda pale sio kwa sababu hujahitimu, hatufanyi kuhitimu.
Okay.
Tunafanya kupata ile experience kwa sababu binadamu sio kama mashine. Lazima ukuwe na experience ya kiwango fulani, ndio wakati tunakuachilia pale nje ukaone mgonjwa peke yako, tunajua huyu amesoma kwangu, ako na experience ya kutosha, hawezi akauguza zaidi ama akaumiza zaidi yule mgonjwa.
Yeah. Okay.
Na wakati tunaenda pale, sisi hatuendi kukaa chini ya mtu ati labda tunaambiwa fanya hili fanya lile ambalo hatujui. Sisi wakati tuko pale tunafanya kazi. Leo hii ukienda kwa hospitali mingi, kama sasa wakati kumekuwa na hii delay ya kupost interns, magavana wenyewe wamepiga simu, wameandika kwa Wizara ya Afya wakiomba, mbona mnachelewesha hawa interns, sasa kazi yetu inasimama hapa, mahospitali wako na shida, kwa sababu tunawatumia kucover ile shortage ambayo iliyopo.
No. Okay. All right.
Na hiyo inaonyesha ni kazi wanafanya, na kama wanafanya kazi, mbona basi wasituzwe? Mbona wasipatiwe haki yao? Na haki yao PSC imesema lipa wao kulingana na job groups. Hiyo mshahara wamekuwa wakipata ni Public Service Commission ndio iliweza kuelekeza.
Equal work, equal pay.
Equal work for equal pay, na SRC ndio inafaa kuwa kipaumbele.
Okay.
Wao kile wangefanya, unajua tungeelewana kama wangetuambia sisi tumeenda chini kwa hospitali, tumefanya job evaluation, tumeona labda wanafikia kiwango hiki.
All right.
Lakini sasa sisi tunaamka asubuhi tunapata some abstract figures, hata hatujui zimetoka wapi. It's not based on a job group, it's not based on anything. You are telling us it's stipend and we are asking them what is stipend. Hata stipend bana iko na mwelekeo, iko based on something.
Ni ngapi stipend ambayo tunaizungumzia hapa, Mr. Peterson?
Ile stipend wameweka kwa sasa ni kwamba kwa diploma wameweka 35,000.
All right.
Lakini yule diploma anafaa kupata 75,000.
Okay.
Kwa degree wameiteremsha kutoka 115 wameileta to 50,000. That is around 51%. Sasa sisi tunauliza ni ati wameona labda kazi yao imepunguka na kile kiwango, kwa sababu na unajua wakati mwingine wanasiasa wakuwe wa kweli.
Okay.
Sisi tuliweza kusema wakati walikuwa wanasema wanatumia the plan, inasema ya kwamba we will empower the hustlers, tutaempower vijana wa chini ndio tuwakuze, kwa sababu wao ndio watakuza nchi.
All right.
Hii ni kukuza vijana.
Lakini si mko na hospitali yenu ya kibinafsi, Mr. Peterson Wachira?
Unajua sasa hizo ni siasa ambazo zinapigwa kule nje.
All right.
Na niseme ya kwamba hospitali za kibinafsi hazina shida.
Okay.
Tulikuwa tunaongea wakati mwingine, wengine wanasema hata tunafungua sijui chemist, tunafungua hospitali nje ya hospitali. Na nikawauliza, unajua hii ni a matter of demand and supply.
All right.
Kama unaona kuna chemist ama kuna hospitali, angalia hospitali yako. Lazima kuna shida ya supply of the services, ndio maana demand huko nje inakuwa juu. Na ukitaka kuzimaliza, hakikisha hospitali za umma zinafanya vyema, alafu zile zitaisha, kwa sababu vile hizi hospitali hukuja. Kama mimi kwa sasa sina hospitali ya kibinafsi, lakini nikitaka kufungua nitafanya nini? Nitaenda mahali niangalie ni wapi labda watu wana ugumu wa kupata hizi huduma za matibabu, na nitaenda niweke pale. Kwa hivyo kama hutaki mimi nifungue hospitali ya kibinafsi, enda ufungue hospitali ya umma pale. Na kwa nini tuko na hizi hospitali? Kwa sababu ya kwanza hatutoshi kwa zile mahospitali za umma, wagonjwa wanakaa sana. Na kuna wengine wenye hawajaajiriwa, kwa hivyo wanafungua za kibinafsi, wanaweza kupata chakula yao pale wakipatiana huduma.
Okay.
Na pia hakuna hospitali, hakuna madawa kwa hizi hospitali. Hakuna equipment. Kwa hivyo mimi siwezi nunua dawa nikaweka kwa hospitali, siwezi nunua equipments, lakini kama niko na uwezo wa kufungua yangu ya kibinafsi na niweke zile madawa na zile equipments zinahitajika, Hakuna shida, na sheria imekubali.
Why not? Okay, ya kwamba unaweza kufungua yako.
Imekubali.
Kumekuwa na conversation ya kwamba all this kuna siasa ndani yake.
Sasa siasa zipi? Unajua hii ndio shida ya wanasiasa. Unajua
Wanasema there's politics in all this.
Pole.
Mr. Peterson Wachira.
Ukipatia fundi wa mbao shida yoyote na yeye anajua kutumia nyundo, anaigonga na nyundo.
Okay.
Na shida ni ati sasa wanasiasa ndio wamesimamia afya. Kwa hivyo ukiwapatia shida yoyote wanaiangalia kisiasa.
All right.
Wacha niseme hivi.
Okay.
Mimi sijawahi kaa na wanasiasa nikapanga mgomo ama mambo mengine.
All right.
Yale mambo yametupeleka tukiangalia 1 hadi 10, hakuna jambo la siasa.
All right.
Na sisi wenyewe mambo mengine tunauliza, kama tukiuliza ajiri watu wengi, ajiri maafisa tabibu wengi. Ukienda kwa the plan, na tuliweza kuketi na rais kabla akuwe rais, iko pale inasema, ilikuwa inasema kwanza tutaajiri within 100 days 20,000, alafu tupange vile kila mwaka tutakuwa tunawaajiri.
Okay.
Haijafanyika.
Okay.
Sasa mimi nikiuliza yale ni siasa kivipi? Na unajua wakati mimi naulizia ajiri hawa wa UHC 8,500, ajiri hii 20,000 tulikuwa tumekubaliana, nani atafaidika? Mimi nitafaidika kweli? Mimi sifaidiki. Ni Mkenya wa kawaida anafaidika.
Alright.
Ni Mkenya wa kawaida hataenda kusubiri siku nzima pale ndio apate matibabu pale hospitalini. Ni Mkenya wa kawaida hatapata complication ambazo baadaye atauza shamba aende kule nchi India.
Alright.
Na serikali baadaye ndio itaenda kupata ile nini, kupata ile appreciation from the public. Kwa hivyo hata tutakuwa tunawasaidia pale.
Okay.
Kwa sababu sisi kama vyama vya afya hatuwezi jipigania bila kupigania yule mgonjwa ambaye sisi tunaona.
Alright. Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha tuko naye Mr. Peterson Wachira, is the chairperson wa Kenya Union of Clinical Officers, tukiwa tunazungumza tu kuhusiana na the health sector na jinsi mambo yalivyo hadi kufikia sasa. Kwa hivyo unasema kufikia sasa mazungumzo hayajafanyika. Na Mr. Peterson Wachira, umesikia kauli ya president, for the first time alicomment na akasema ya kwamba let us live within our means. Na CS Susan Nakhumicha anasema there is no money. Mr. Peterson Wachira.
Nikuulize. Bajeti yetu inaendelea kupanda.
Alright.
Tunaona kwingine hela pia zinaendelea kuongezeka. Tunaona State House budget imedouble. Na kwingine pia.
Okay.
Tumeona pia polisi wameongezewa 40%. Imetangazwa kila mahali. Tumeona pia walimu waliongezewa na wakasaini ule mkataba wa jumla. Walikuwa na presidential level task force.
Okay.
Polisi walikuwa na presidential level task force. Kwani ikifikia kwetu ndio pesa zinapotea? Alafu unajua kile kitu mimi nashangaa ni kama serikali iko kwa vita na wahudumu wa afya. Na sisi hatuelewi ni kwa nini, kwa sababu sisi tunajitolea, tunafanya kazi yetu, tunatibu wa Kenya. Ni sekta ya afya peke yake ambayo hatuna mikataba ya jumla. Kwingine wameweza kumaliza, wameongezewa mshahara. Mbona ikikuwa na sisi si wengi, sisi sio wengi kama walimu, sisi sio wengi kama polisi.
Lakini Hamja bargain.
Tumebargain bana, tumekuwa tukibargain kutoka 2019.
Go sit down with the governors.
Tumeenda governors hata koti imewaelekeza, imewapatia order wakuje kwa meza, wamekataa. Sasa tutaketi wapi?
All right.
Wao wenyewe wameambiwa na koti wakuje, wamedefy court order. Sasa ndio maana tuko kwa mgomo, na ndio maana nasema huu mgomo tulio nao sio sisi tulipenda. Huu mgomo umesababishwa na governors wetu.
Tulifanya makosa ku devolve the health sector, Mr. Peterson Wachira?
Ni maswali tunajiuliza. Lakini niseme haya ya kwamba ugatuzi wa afya ulikuwa ni kitu kizuri. Kwa sababu ilikuwa ni kitu kilikuwa kinanuia kuhakikisha ya kwamba Mkenya pale chini anapata zile huduma za afya karibu sana na yeye, kwa bei ambayo haitamuumiza mfuko sana, na kwa ile quality ambayo ni ya hali ya juu. Na tumeona kwingine kumeweza kubenefit sana. Ile shida tulifanya ni kwamba tuliiweka under a political system na hatukuifuatilizia na zile resources ambazo zinahitajika. Na ndio sisi tumekuwa tukisema kwa sababu afya sio devolved function, ni shared function. Kuna tofauti. Devolved function inamaanisha imeenda yote, hakuna ambayo inafanyiwa pale juu. Lakini ukiangalia afya, kuna hospitali za serikali kuu ambazo ni referral level 6. Nadhani saa hii tuko na kama 4 na zinaongezeka. Tuko na policy na mambo mengine na training. Na tuko na zile zingine pale chini. Kwa hivyo hii ni shared function. Na tumekuwa tukisema ukiangalia shida ambayo imekuwa kwa muda mrefu inahusiana na vile wanaangalia maslahi ya wahudumu wa afya. Na tukasema tunaweza pata njia ya kuchukua hawa wahudumu wa afya wakiendelea kufanya kwa serikali za ugatuzi, wakiwa tu wameajiriwa pale. Lakini tukue na a centralized system ambayo inaangalia maslahi ya wafanyikazi wa umma. Na ndio tukauliza rais kama vile aliweza kuweka presidential level commission kwa polisi na security na kwa walimu pia, mbona asiweke presidential level commission ile tunaita a national task force iketi chini iangalie haya mambo yote na ituambie ni nini tutaweza kufanya kusuluhisha, haswa kuangalia maslahi ya wafanyikazi wa umma. Na tuliweza kumwandikia, tukaambiwa imepelekwa kwa waziri wa afya. Kutoka hapo hatujaijua ni nini kiliweza kuendelea. Lakini sisi tunasema ya kwamba sekta ya afya haipewi ile priority ambayo inafaa. Kila wakati tunaongelea mambo inakuwa pushed aside. Na hiyo ndio shida kuu ambayo tuko nayo.
Haishughulikiwi. Daktari, where tuna, I mean, Mr. Peterson Wachira, tuna strike wapi hii balance ya kwamba ndio mko na haki ya kudai kile ambacho munadai, lakini pia tukiangalia kuna maisha ya Wakenya ambayo yako at risk kwa sababu ya huu mgomo ambao unaendelea. So where do we strike the balance, Mr. Peterson Wachira?
Swali nzuri sana.
Okay.
Na niseme hivi, kuna responsibility ya kuhakikisha kila Mkenya amepata huduma za afya.
Very true.
Na pia ya kwamba kuna right to life. Lakini pia hiyo ina apply pia kwa wahudumu wa afya. Na pia hii responsibility imewekwa kwa serikali. Na sisi tuko na ile ethics tunasemaga first do no harm. Wacha nikupatie mfano.
But you're doing harm, Mr.
No, we are not, We are not doing harm.
Peterson Wachira. Okay.
What we are doing, ni kweli kuna watu ambao wanaumia. Lakini tusipofanya haya, kuna wengi zaidi wataumia. Na unajua ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata matibabu na wanafaa kuhakikisha wanapata. Kwa hivyo wakati wanaterekeza mambo na wanafanya twende kwa mgomo, sio sisi, the responsibility is on them. Lakini nataka kukupatia tu one example. Wakati unapata labda tuko wachache sana na inakuwa ni vigumu kwa watu kuonekana, haswa watoto wanaenda wanangoja sana kwa sababu magonjwa mengine hayaonekani kama yanafaa kuonekana kwa urahisi. Kama kuna hii tunaita ugonjwa ya koo, ile tunaita tonsillitis ama pharyngitis. Ikipata mtoto kama haitaweza kuonekana kwa urahisi, kwa sababu mama labda atafika pale aone laini ndefu sana, aende kwa chemist apewe sijui dawa gani, zingine hata si za kutibu ile, arudi nyumbani. Wakati ina complicate, wakati mwingine inaendaga kwa moyo. Na ukienda kwa moyo unaharibu zile valves.
Kama ni msichana, wengine watapona, watakaa kama wako sawa.
Okay. Mhm.
Lakini wakati atapata mimba, wengine wanapata ugonjwa wa moyo wakiwa na mimba na wanakufa.
Yeah. All right.
Huyu mama, huyu baba hatajua ile shida ilitoka wapi akiwa mtoto, kwa sababu labda ya ile hospitali ambayo hakuweza kupata matibabu.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. All right.
Lakini mimi najua.
Uh-huh.
Kwa hivyo wakati naenda kwa mgomo, naenda kwa mambo mengine ambayo Mkenya wa kawaida hawezi jua.
Uh-huh. All right.
Lakini mimi najua nikiendelea kufanya kazi vile tunafanya na ule uchache na bila madawa na bila equipment, kuna mtu atakuja kuaga miaka 20 inakuja kwa sababu yetu.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo lazima tutoke, lazima we call out utepetevu, na ndio maana tusaidie Mkenya na Mkenya aweze kusaidika pale mbele.
Mhm. Mm.
Na wakati mwingine lazima ubalance pia.
Okay.
Utakaa pale uone watu, tunaitaka supervising death, uone watu wakiumia ukiona, ama utatoka kidogo utengeneze mambo alafu urudi mahali unaweza kusaidia Mkenya.
Mm-hmm. Ati mnaita supervising death?
Ya ingine bana ni kusupervise death, kwa sababu wakati uko pale unaona mtu anaumia, hauna dawa za kumsaidia, hauna equipment, you're just supervising deaths.
Now, yeah, very true. All right. President amesema let's live within our means.
Hatukatai, na we believe whatever we asking for is not unreasonable.
Mm-hmm.
Yale tunaitisha kama clinical officers ni kitu kidogo sana.
Mm-hmm.
Kama kwa Ministry ya Health, clinical officers watachukua tu 10 million per year.
Yeah. Uh-huh. All right.
10 million bwana. Wengine nimeona ni kiti ya governor, kiti moja.
Okay.
Tunaongelea watu zaidi ya 100 mwaka mmoja na familia zaidi ya 100.
CS Susan Nakhumicha.
Waziri Nakhumicha arudi chini, akuje akae na sisi tuweze kuelewana.
Okay. Na abaki ama mnaunga mkono ya kwamba she should be impeached?
Tuweze kuelewana. Kwangu sitaki kuingilia kwa mchakato wa aende ama asiende, kwa sababu mimi naangalia suluhu, na kwa sababu hajai keti na sisi tangu tuanze haya mambo, mimi ningetaka kumwambia hivi, akuje tuketi chini tutafute suluhu hapa, asiende kuongelea kule na wanasiasa, kutupiga na wanasiasa.
All right. Mm-hmm. All right. Mm. Okay.
Yeye ni technocrat kama sisi, aje aketi na sisi tufanye kazi, tusuluhishe.
Mm-hmm.
Suluhu iko kati ya sisi tukiweza kujadiliana.
All right, Mr. Peterson Wachira, the chairperson wa Kenya Union of Clinical Officers. Naona Mike Nyagoka yuko nasi, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Mike, kwa dakika.
Ningependa kumuuliza mwenzangu Peterson Wachira kwamba tangu mgomo, tangu kutangaza notisi mpaka sasa umefanya mikutano mingapi kutafuta suluhu ya swala hili?
Mm-hmm.
Asante. Kwa Wizara ya Afya, na lazima niwapongeze, chini ya uongozi wa Katibu Mary Muthoni, tumefanya mikutano mingi zaidi.
Mm. Mm-hmm. All right.
Hata leo saa 8 tunaendelea kumalizia na tuko karibu kumalizia mkataba wa jumla, lakini huo ni wa serikali kuu.
Mm-hmm. Okay.
Serikali za ugatuzi, the county governments, wamekataa kabisa kukuja kwa meza, na tuko na order ya court.
Mm-hmm.
Hata court imewaambia endeni mketi msuluhishe, wamekataa kabisa.
Mm. Yeah. Okay. So hapo kuna changamoto. Asante sana Mr.
Hapo ndio kuna changamoto.
Peterson Wachira. Na umesema mko barabarani bado eh?
Asante, mgomo unaendelea, tuko barabarani, lakini wakileta suluhu sisi tuko tayari kurejea kazini hata leo.
Okay. Okay.
Asante.
Alright. Asante sana Mr. Peterson Wachira. Good day, na naomba ya kwamba tutaweza kupata mwafaka kwa wakati ambao unafaa, angalau ndo Wakenya wazidi kupata hizi huduma, sio?
Nashukuru sana na naomba Wakenya waungane nasi ndio tuweze kusukuma serikali itupatie afya bora kwa wote.
Alright. Ehe.
Sio afya tu kwa wote.
Si bora afya, afya bora.
Sio bora afya. Afya bora kwa wote.
Lakini afya bora. Alright. Na umesema uhusiani na Irungu Kang'ata eh? Au Nick Mwenda?
Hatuhusiani kabisa, lakini labda niulize, nitaulizia ukoo nijue.
Ama kuna mahali labda mzee kuna mahali alitembea tembea kidogo eh? Asante sana Mr. Peterson Wachira.
Ashukuru.
Thank you so much, na tumpishe Mike Nyagoka tuletee habari za sasa.